Kawaida.
Oji oji sana wakuu. Sasa ndo muda wangu wa kuongea Kiswahili sasa. Pale nilikuwa naongea na watu international. Sasa hivi nakuja kuongea na watu national. Chuga people.
Ndio.
Yes, tarehe 14 sehemu ya kuwepo ni Arusha Mall, au sio? Cheka Show kama tunavyojua waliokuja kwenye show kadhaa wanaelewa the vibe ya show, ila hii ya sasa hivi inaenda kuwa way better. It's Valentine, ni siku ya wapendanao. Njoo, unaweza ukaondoka na mpendanao mpya au ukaja na mpendanao wako ukapata na mchepuko tania. So it's a place to be tarehe 14 tusikose. And mimi leo naomba nitoe credits kwa waandishi wote wa habari waliokuja hapa, au sio? Arusha tumekuwa tukipata changamoto kubwa ya taarifa zetu kufika kwa sababu tulikuwa hatuna hizi system. So sasa hivi tumepata hii na ahidi wazee, si hatuta disappoint, sababu najua kwa news mnaoipeleka kwa watu, watu watakuja watataka waone nini machali wa Arusha wanacho. So sisi tutafanya like a massive show kwa ajili ya kurepresent Arusha. Don't miss this one. Be that person ambao utatengeneza a better dream ya watu ambao walikuwa wakiiota miaka mingi. We love you all. Please don't miss this show.
Kwa upande wako Msosa umejipanga vipi kwenye show tarehe 14?
Yes, Valentine. So mi kwa upande wangu nimejipanga sana. Nime perform over 14 shows kabla ya show na nahisi hadi siku ya show nitakuwa nimeshakamilisha 16 shows, so na uhakika na material yangu ninayoileta, it's gonna be fun and I think maybe pia hii show itaenda kuportray the difference ya comedian ambaye ana perform mara moja kwa mwezi na comedian ambaye ana perform kila siku. Itaenda kuportray the difference between art and fame. It's gonna show Tanzanians that Arusha is the best place to do art, kwa sababu sanaa imezaliwa Arusha. Kama fuvu la mtu wa kale lilionekana hapo Dubai koji, maiki ya mtu wa kale Msosa itaonekanaga hapa Chuga, yani kaga hivi. Yeah, so don't plan to miss wazee. Much respect. Asanteni sana. Thanks for the support.
Tutegemee kumuona wife tarehe 14 au mama la mama?
I'm not sure kama atakuwepo, ila hopefully atakuwepo.
Kwa kumalizia, kuzungumzia kuhusiana na tuzo kidogo.
Oh! Asante kwa kunikumbusha. Yo guys, nimekuwa nominated kwenye kipengele cha Best Comedy Special of the Year. Watanzania wengi wanaweza kawa elewi Best Comedy Special nini. Comedy Special ni comedy album. Compilation ya jokes zako zote unaziweka ndani ya lisaa na kuendelea. So kabla hujanipigia kura, naomba kwa heshima nenda YouTube kaangalia The Story of Edward 2021, ni comedy show na dakika 97, itakupeleka in a different level of thinking ya namna unachukulia comedy, and I'm sure utanipigia kura baada ya kuiona hiyo. Namna ya kunipigia kura, una save hii namba 0760 200 999. Sasa hii namba ni namba la mama mmoja hivi anaitwa TCA, unamsave pale TCA. Unamcheki kwanza, unamtext hello, anakujibu pale hivi, atakwambia chagua, andika kodi au chagua orodha. Unaandika kodi. Ukiandika kodi, kodi yangu ni TC 048. Sasa kuna muda ula mama na maringo, si mnajua pisi za daa yenyewe. Akileta maringo, unarudi tena pale juu, unachagua kipengele. Itakuja pale kipengele, unachagua TV shows and stand up comedy and TV shows. Ukigusa pale itakuja best comedy special. Unagusa best comedy special. Alafu chini huku kabisa mkiani huku ukishuka ndo utamuona Msosa pale hivi, unamgusa twa, alafu una send twa, umenipigia kura wazee, tunaileta indoo nyumbani wazee. Naomba niwaambie mimi ndo underdog kwenye kategoria yangu. Sasa pateni picha tunaileta bo, sababu tunajua Chuga hamna underdog wazee, kwa support yenu tatisha laana, respect wazee.
Na kuongezea kuhusu kwenye hizo tunzo, wamesema kwamba hizo tunzo kuna watu tayari washachaguliwa kama wamepewa.
Yeah.
Vipi wewe hilo sakata ulisikii na unalichukuliaje kwa upande wako?
Ah, si unajua mimi niko Arusha. Kwa hiyo taarifa nyingi sizisikii. Si mmeona kuna ile Tanzania All Stars? Wewe unahisi ni Tanzania All Stars ile au ni Dar es Salaam All Stars? Wewe kama mwandishi,
Wapo wasanii wengi wa comedy.
ile ukiangalia ni Tanzania All Stars au ni Dar es Salaam All Stars?
Wasanii wengi waliochaguliwa pale wanaishi Dar es Salaam.
Wote. Hebu rudisha maiki, sema wote.
Wote.
Wa. Sasa kama ni hivyo, comedy inaendelea Mbeya, comedy inaendelea Dodoma, comedy inaendelea Arusha. Don't call it Tanzania All Stars kwa sababu kuna watu wako pale kwenye list, they are not all star material. Ile ite Dar es Salaam All Stars, sija wakafanya sasa comedians wa Tanzania tukazaraulika, maana kuna watu najua watajizaraulisha pale, wasija wakasema bora tuangalie wa Kenya. Kwa hiyo ile Dar es Salaam All Stars ili watu waseme, "Ah, bora twende Chuga babako, ah, tazingua."
Kwa hiyo kupeana peana michongo wewe kwako haikuumizi.
Ah, mimi kwangu inanijenga kwa sababu kama sipo kwenye mchongo fulani, alafu kuna mchongo wa Cheka Show Arusha ambao naweza nikafanya kama wanavyofanya na wengine, so manake na win mchongo nikiwa Arusha, mi kwangu sina shida. Kama wewe unaona wanapeana, maana mimi sijui kama wanapeana, mi naona tu watu wako kwenye michongo. So yeah, that's it, man.
Wanakuja wasanii kutoka Kenya. Wewe ni moja kati ya wasanii ambao very international kwenye comedy industry hapa Tanzania.
Yeah.
Vipi wa Kenya wajipange sana, international jokes umeziandaa za kutosha hapo mzee wangu?
Ah, mi siendi kuperform kwa ajili ya Kenya, bro. Naenda kuperform kwa ajili ya watu wa Arusha. Watu wa Arusha wajipange kupokea good show. Yes, siendi kuperform kwa ajili ya Kenya, haki ya Mungu.
Auoni kama umekuwa mbinafsi sana kama utafanya performance alafu ikabase kwenye local place ambayo unaotokea?
Okay, so sijaelewa ubinafsi na uloko una nini, au hujaelewa jibu langu dada? Maana mimi nina shida moja.
I got you.
Ngoja nikwambie shida yangu.
Ngoja kidogo tuwe sawa.
Ngoja sasa, kama hauna C3 huwezi nielewa, na kama una D2 afu unanielewa, wewe una akili za kuzaliwa, na kama hauna D hata moja na unanielewa, wewe ni genius. Sasa wewe nikuweke wapi?
Mimi turudi kwenye swali langu, sitaki kujua utakaponiweka wewe yani nakwambia turudi kwenye swali langu, una perform kwa ajili ya Wanaarusha ama kwa ajili ya watu wote?
Ehe, ehe, unasema turudi kwenye swali lako. Ehe,
Kama maana umesema usitegemee hauta perform kwa ajili ya Wakenya ila utaperform kwa ajili ya watu wa Arusha. Nikakwambia umetaja yes,
ulielewa swali alilolisema? Swali lake aliuliza akina Hamo ni wajiandaeje?
yes.
Akina
Wewe ndo ukuelewa, nikuuliza watu wa Kenya wajiandaje kwa ile comedy utakayoenda kufanya.
embu naomba ndugu waandishi, mwandishi atusaidie kutatua ubishi.
Jibu lako
Wewe ulikuwa umeniuliza ni akina Hamo au umeniuliza naenda kuperform kwa ajili ya dunia?
Swali lilikuwa hivi, wewe ni moja kati ya comedy ambao wanatokea hapa Arusha.
Unasikiliza kwa makini dada. Ehe.
Wewe ni moja kati ya comedy ambao wanatokea hapa Arusha ambao ni wapo vizuri sana kwenye kufanya comedy za kimataifa,
Ehe. Za kimataifa. Unakumbuka hiyo alisema za kimataifa. Ehe, tuendelee.
international comedy. So Cheka Show wanakuja na tamasha hili la comedy pamoja na wasanii kutoka Kenya.
Profesa Hamo.
Kwa upande wako wewe Azim Msosa, umejipanga vipi kuwakilisha?
Ukusema kuwakilisha bana, mbona sasa hivi mbadilisha swali bana? Mbona anabadilisha swali? Mwandishi anataka ionekane mbaya. So the thing ni nini? I stay on my stand na perform kwa ajili ya watu watakaokuja kwenye show Arusha.
Au si?
I'm not going to do it for the Kenyans. I'm not going to do it for the South Africans. I'm going to do for the people who paid to come watch. Those are the people I'm going to perform for. And wao ndo wataamua niende duniani au ni stay Chuga.
Nakubali mama.
Kuna swali lingine?